Basi karibu katika mahubiri ya ibada ya leo, leo siku ya Krismasi ya mwaka 2021. Kichwa cha somo la leo kichwa chake kinasema Krismasi bila Kristo. Christmas bila Kristo. Au unaweza kusema pia Christmas isiyo na Kristo. Lengo la somo hili ni nini? Lengo la somo hili kubwa ni kutufanya tujue maana ya Christmas. Kama utangulizi tu, tusome wote kutoka katika kitabu cha Luka mlango ule wa mlango nitaeleza maana ili somo kwa undani tunavyoendelea kulielewa na ili kusudi tutengeneze na kutupa faida katika maisha yetu ya kiroho ya kiimani. Christmas bila Kristo. Tusome Luka mlango ule wa pili mstari ule wa 6, Biblia inasema hivi. Luka 2 mstari wa 6 Biblia inasema, ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba. Akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika holi la kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Kuna Kristo anazaliwa lakini hakuna nafasi yake. Hana nafasi. Nafasi zimejaa, kuna vitu vingine vinaendelea. Lakini sio habari za Kristo. Hii sio bahati mbaya. Sio kwamba ni jambo lilitokea Uyahudi Bethlehem kule miaka hiyo iliyopita. Hapana, inatokea mpaka leo katikati ya walimwengu. Sisi tuliokusanyika hapa Christmas hii ina maana na mwakani labda Mungu atatupa neema na amina atatupa neema ya kukusanyika tena. Tusiwe kama hawa ambao hawana nafasi ya Kristo, wana nafasi ya vitu vingine. Na ndiyo kichwa cha somo kinasema Christmas bila Kristo. Neno Christmas ni neno tu la kigeni. Ni ndani kuna neno Kristo na masi au makusanyiko ya Kristo. Ni kama kusanyiko au sherehe au kusanyiko la Kristo. Lakini leo hii utakubaliana na mimi kwamba Christmas au makusanyiko ya Christmas, matukio yanayofanyika siku ya Christmas au lugha nyingine inaitwa Noeli, yanakuwa hayana Kristo ndani yake. Ndiyo sio? Ndiyo sio? Ndiyo. Christmas inakuwa ipo lakini hakuna Kristo. Kwa hiyo Christmas isiyokuwa na Kristo ni Christmas ya hasara, kama hawa watu ambao Kristo anazaliwa lakini kwao hafiki. Inatakiwa wewe na mimi na Mkristo yote na mtu yote yule ambaye ana uhai, anatakiwa Christmas yake katikati yake kuwe kuna Kristo. Yaani Kristo awe ndio kitovu cha ile Christmas. Leo hii ukienda katika maeneo mbalimbali siku kama ya Christmas ya leo, labda kwenye sehemu za starehe wanasherehekea Christmas au hawasherehekei? Wanasherehekea. Je, kuna Kristo pale? Hayupo. Hayupo. Naenda katika nyumba za wageni zimejaa. Kama hii ilikuwa imejaa mwaka wa sifuri alipozaliwa Kristo, na mwaka wa leo 2021 zimejaa kweli kweli, lakini zimejaa lakini hajajaa Kristo katikati yao. Sasa yanayotokea kule yasitokee kwako na mimi. Na inatoka kuwa tukio labda la jumuiya, la kusanyiko, la nyumba za wageni, nyumba za starehe, maeneo ya beach huko, beach kumejaa kwa taarifa yako, na nakuomba usiende beach leo. Unaweza ukapoteza mtoto. Watu wako wanashangilia Christmas lakini hawamshangilii Kristo. Wana Christmas isiyo na Kristo. Ni sana mtu ambaye ana yai lisilokuwa na kiini. Ni sana mtu ambaye ana mbegu isiyokuwa na kiini ndani yake. So Christmas ni habari za Kristo. Hakikisha mimi na wewe, iwe ni mwaka huu, ni miaka mingapi iliyo mbele yetu, muda wote tuwe na Kristo. Na tuangalie Kristo anakuwa vipi katikati yetu. Inatoka kuwa katika yale makusanyiko, inahamia sasa katika mioyo yetu. Ndio Vizuri kuwa na Kristo katikati ya kusanyiko kama hili tulipokusanyika hapa. Lakini ni vizuri zaidi kuwa naye katikati yetu, baada ya hapo tukawa naye zaidi katika mioyo yetu. Kuwa na Kristo katika mioyo yetu ni nini? Ni kufanya matendo yanayompendeza Kristo. Ni kuishi katika yale yanayompendeza Kristo. Ni kumkaribisha. Sehemu nyingine anasema katika Ufunuo anasema, tazama nasimama mlangoni na kubisha hodi nizaliwe kwako. Nimeongeza ile neno la kuzaliwa. Kristo alishazaliwa by the way. Lakini sisi ndo tunazaliwa upya kila kuitwapo leo. Anasema mtu akifungua mlango nitaingia nyumbani mwake nami nitafanya ushirika pamoja naye. Anasema nitakula pamoja naye. Kristo anataka kula pamoja na sisi. Dunia nayo inataka kula pamoja na wewe na mimi vile vile dunia. Shetani anataka kula pamoja na wewe. Nani anaamini hivyo? Ndivyo ilivyo. Sasa siku kama ya leo, kwa sababu kuna mambo yanaendelea duniani na mambo kuna methali ya Kiingereza inasema what goes around comes around. Kuna kwamba jambo linaloendelea endelea kwa majirani jirani sehemu nyingine nyingine, usishangae litafika na kwako. Ndo maana hiyo methali. What goes around comes around. Ukisikia kuna vitu vinaendelea duniani huko, kuna watu wanaisherehekea Christmas bila Kristo. Kuna kumbi za starehe. Kuna vijiwe, ngoja usubiri saa za jioni hapo kutakuwa na nini hapo jirani. Utasikia miziki mikubwa na kelele, wanakuambia wanamsherehekea Kristo, wanasherehekea Christmas. Waulize habari za Kristo ni nini? Hayupo. Amina. Basi jamani, baada ya hapa tutakuwa na sherehe yetu pia ya kusherehekea. Mungu anataka tusherehekee na tunaona kwamba katika vipengele tutakavyoangalia Mungu pia anataka tusherehekee mambo yake, ila tuyasherehekee kwa jinsi mpendezavyo. Mungu anasema hivi, napenda unifanyie kitu ninavyotaka. Ukitaka, ukiona usifanye ninavyotaka mimi basi usifanye. Na nadhani ndivyo ilivyo hata wewe. Mtu akitaka kufanyia jambo lakini akakufanyia ambavyo wewe hutaki, si ungetamani useme basi usinifanyie. Ni kama mtu akuimbie wimbo alafu ni wimbo hauupendi. Utamwambia mzee naomba utulie basi, usiimbe tukae kimya. Lakini Mungu anataka tumsherekee. Tunaona twende pale, hii mstari tulikuwa tumeshaisoma, tuliishia kwenye mlango wa turudi katika Luka pale. Tunaona tutaenda huko baadaye kama kipengele, tutarudi kwenye Luka pale. Tujaribu kuangalia mambo yanayotuzunguka kwanza. Unajua watu wakati mwingine wanapata shida kuelewa Biblia, lakini labda wanaweza kaelewa mazingira yanayowazunguka. Na inatakiwa viende sambamba. Mahubiri mazuri ni yale ambayo yanaichukua Biblia, neno la Mungu, na kueleza maana yake ni nini, halafu na kuyaweka kwenye maisha yako na mimi ya kila siku. Leo hii kuna watu wanajitahidi kuhubiri, anaweza katoka pale akakwambia habari zote za Musa na nini, lakini hawezi kuambia Musa maana ya Musa katika maisha yako ya leo. Kitu kinaitwa application. Kitu ambacho huwa hatukikosi hapa. Hatukikosi. Hatukikosi. Paulo anasema niache nijisifu ngaa kidogo. Na mimi naomba mniache nijisifu japo kidogo kwamba hatuhubiri vitu vikabaki hewani. Havikabaki kwenye Biblia hapana, vinaenda katika mioyo yetu mpaka watu wengine wanachukia. Lakini kuna watu walichukia wakati Yesu anahubiri kwenye Yohana mlango wa 6, Yesu alihubiri baadaye watu wakaanza kuchukia. Wakati mwingine inachukiza lakini tusikubali tung'ang'ane. Tung'ang'ane. Hata Yesu akisema maneno makali kiasi gani, tung'ang'ane, tuwe kama Petro. Yesu alimuuliza Petro akasema, Petro vipi na ninyi mnataka muondoke? Petro akasema bahati mbaya hatuna pa kwenda. Ni kama alitaka kumwambia mzee tungekuwa, lakini alikaa pale. Hakuna sehemu nyingine ya kwenda, ni kubaki katika miguu ya Kristo. Kubaki katika miguu ya Kristo. Leo hii kuna shamra shamra nyingi sana kabisa. Na haishi sio tarehe 25 tu. Kuna watu wengine wanaanza mwezi wa 11 wanaanza kuandaa mambo ya Christmas. Mwezi wa 11 kama ni mapema basi mwezi wa 12 tarehe 1 tayari mambo yashaanza kuchangamka. Lakini yanachangamka bila Kristo. Naenda katika maduka Wanakouza mavazi mazuri. Hakuna kosa kuvaa mavazi mazuri na ni vizuri, na mimi nakuombea kila Christmas upate vazi zuri, Mungu akubariki katika hili. Lakini isiishie kuvaa nje. Na hata usipopata hiyo nguo basi umpate Kristo ambaye hapungui. Nguo inaweza kukosa lakini Kristo hakosi. Amina. Kristo hawezi kukosa eti. Nguo itakosa, chakula kinaweza kukosa. Lakini Kristo hakosi. Anasema nipo nagonga, nabisha mlangoni kila wakati. Kwa hiyo tuwe na nafasi. Unaweza kusema sasa nitajua juaje kwamba labda Kristo niko naye. Njoo kanisani usikose kwenye ibada. Njoo hata kesho. Maana kesho bado ni Christmas ujue. Kesho ni siku ya pili ya Christmas. Kama ingekuwa ni siku ya kazi, watu usinge kazini, walitakiwa wawe wanasherehekea Christmas. Basi tuje hapa siku ya Jumapili tuwe na huyo Kristo, tumsikie mara ya pili. Hata wakati mwingine unasema ni kipindi cha joto hiki na sweti na kusanyika kwenye kanisa hatuna AC hapa, hatuna nini, lakini ninafanya kwa ajili ya Kristo na naendelea kusikia Kristo akiongea na kuhakikishia masomo ya kesho yatakuwa ni masomo mazito vile vile ambayo ninaweza bado nikajitapa kwamba hutayasikia kwa muda wa miaka 5 mbele. Naweza nikajitapa vile vile. Naomba mnisamehe, sina tabia ya kujitapa. Nilikuwa tunaonyesha kwamba Kristo ana uwezo. Haya maneno hatuyasemi sisi. Hatuyasemi sisi. Kwa hiyo mpaka sasa tumeshasoma mstari mmoja kwa sehemu kubwa. Lakini tuko tuna leo baa zimejaa hazijajaa. Ukilinganisha baa za leo na baa za siku nyingine zozote zile. Siku nyingine zozote zile. Zitakuwa zimejaa sana. Kama ni vinywaji, kama walikuwa wanaleta shehena kadhaa, wataleta mara tatu yake kwa sababu watu wanakuambia tuko tunasherehekea sikukuu. Hapana, hiyo ni Christmas isiyokuwa na Kristo. Christmas isiyokuwa na Kristo. Lakini hem tujilinganishe sisi. Tuko hapa tunakula neno la Mungu. Tunakula neno la Mungu. Wakati mwingine inaweza kawa ni gumu kidogo, likatusumbua kidogo, wakati mwingine likatukanya, wakati mwingine inatukanya neno la Mungu linatukanya, wakati mwingine kama linatuonya, wakati mwingine kama linatushtumu. Lakini tukitoka pale tutakuwa na sherehe. Maana hiyo ni Christmas yenye Kristo ndani yake. Ni Christmas nzuri. Christmas nzuri. Hata ukitoka na kuhakikishia roho haitakuwa inadunda inakuuma kwamba yani kama ni siku ya hasara, hapana. Hutakuwa na siku ya hasara hata siku moja. Na kesho hutaamka na hangover ukienda kwambia jana nilikuwa na niwaambie leo hii ni watu wangapi watajichafua kimwili wakisherehekea Christmas, vijana wa kiume na wa kike? Ni wengi. Hiyo sasa wala sio Christmas. Hiyo ni mpinga Christmas. Kimsingi. Ni mpinga Kristo huyo. Lakini nakuashia ukija katika kusanyiko hili ukasikia maneno haya ya Mungu. Bado tuna mistari mingi sana. Bado tuna mistari mingi sana bado tuna ujumbe mkubwa sana wa Kristo huko hapa unakuja. Na huu unaoendelea ni wenyewe. Utajikuta ile nguvu ya Mungu, ule msukumo wa Mungu, ule uvuvio wa Mungu unakutenga. Na sherehe utakuwa tumeipata vile vile. Na sherehe tutakuwa tumeipata. Kwa hiyo sehemu nyingi nyingi nenda katika maduka ya mapambo yanaanza kuuza vile vimelemeta, miti ya Krismasi. Hata ukimuuliza mtu inakuwa ni kumsherehekea Kristo katika biashara. Leo hii ilikuwa ni somo la wiki la mwaka uliopita, mwaka jana nadhani. Leo hii sikukuu za kidini, Christmas, Pasaka kwa mfano, imekuwa ni sikukuu za biashara. Ni pia ni sikukuu za ugomvi. Unaingiaje ule ugomvi unaingia? Unakuta labda kuna baba hana labda pesa ya kununua nguo na nguo zinauzwa, bei zimepanda, bei zinapanda wakati mwingine mara mbili. Hana labda hela ya kununua mapambo na kufanya nini, unakuta ndani kunatokea ugomvi. Kwa sababu mimi sijapata hiki, sijapewa hiki. Badala ya kuwa baraka zinakuwa laana. Sherehe hizo. Watu wa dunia wengine wakivuviwa moja kwa moja na shetani wameziteka hizi sikukuu za Mungu. Mojawapo ikiwa hii Christmas. Tena Christmas zaidi kuliko hata Pasaka. Wameziteka, wamezifanya siku zao za kufanya mambo yao katika mambo yote, kwenye biashara, kwenye kuongeza faida, kwenye kuwagombanisha watu na nini. Wote Hasa akina baba kama mnaweza mkufikiria hilo na hata wengine wakubwa mliopo. Unaweza kugundua kwamba sikukuu hizi zikija zinakuwa badala ya kuwa furaha zinakuwa kama kiwewe. Unajiuliza hizi sikukuu nitazipitaje, nitafanya fanyaje? Inakuwa ni gharama. Sikukuu za kutafuta za kuongeza gharama sio mapenzi ya Mungu vile vile. Tuna uwezo wa kula vile vile kama ambavyo tulikuwa tunakula bado tukamsherehekea Mungu. Lakini si vibaya vile vile tunaona kwamba tu katika sherehe hakuna kitu kizuri kinachokuja bila gharama. Kuna unaweza kulazimika kuongeza bajeti hapa na pale. Lakini kama haipo basi tusife moyo. Tusivunjike moyo. Nenda katika ma TV utakuta kuna miti na masherehe ya Christmas, miti ya Christmas, kuna sherehe nyingi. Nenda kwenye maofisi ya watu binafsi, ya serikali, mabenki huko, utakuta kuna masherehe makubwa Christmas, kuna mikopo na nini, wanafanya biashara. Sawa. Haina ubaya moja kwa moja, lakini je, Kristo yumo katikati yao? Akisha kosa Christmas, Kristo katika Christmas, basi hivyo hayo matokeo yote yanakuwa batili na kimsingi yanakuwa hasara. Amina. Kwa hiyo yote katika yote, yote katika yote, tutumie hiyo kauli. Yote yafanyike yafanyikavyo, lakini Kristo atukuzwe, Kristo awe katikati ya hayo matukio. Basi hiyo itakuwa ni Christmas ya kweli, kwa sababu Christmas ni habari za Kristo. Mambo mengine yanakuwa ni nyongeza. Mambo mengine yanakuwa ni kama vitu vya ziada tu. Lakini Christmas ni habari za Kristo, ni kukusanyika hata kama tutakula na kunywa na kucheza, lakini vyote viwe ni katika kumpa heshima na utukufu Kristo. Heshima yake ni nini? Heshima ya Kristo wakati mwingine sio zile kelele tunazotoa, sio zile nyimbo tunazoimba, sio nini. Hivyo ni nyongeza bado. Bado ni ile mioyo yetu mbele ya Kristo na kichwa chetu mbele za Kristo, mbele ya mambo ya Mungu. Hata kama tulikuwa tuende kanisani basi tuende kanisani. Maana huyo ni Kristo ambaye amejaa katika Christmas. Twende katika kitabu cha Marko. Marko mlango, twende haraka kidogo. Twende Marko mlango wa 5. Tulikuwa kwenye Luka, unarudi kushoto, unarudi kwenye kitabu cha Marko. Marko mlango ule wa 5, sikiliza Christmas isiyokuwa na Kristo ikoje. Marko 5 15 na 17. 15 17 anasema hivi. Marko 5 15 17 Biblia inasema hivi. Anasema wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Mstari wa 16. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Mstari wa 17 nilikuwa natafuta, nasema wakaanza kumsihi. Wanamsihi nani? Kristo. Aondoke mipakani mwao. Hawa ni watu ambao wana maisha yasiyomtaka Kristo. Wanamuomba Kristo, wanasema Kristo tunaomba utoke hapa, hatukuhitaji. Ni jambo la kawaida hilo? Ni jambo la kawaida? Sio la kawaida. Leo hii ndicho kinachoendelea. Watu wanataka kuwa na maisha yao, wanataka kuwa na sherehe zao, kuwa na Krismasi zao, na sikukuu zao, na vitu vyao, na mavazi yao, na sherehe zao, na kumbi za miziki yao, na kumbi sinema, sijui night club, sijui kumbi za vyovyote vile. Yani maeneo mengi sana sana yanasherehekea. Lakini wanasema Kristo tunaomba ukae pembeni. Uondoke. Hatutaki ukae katikati yetu. Sasa mimi nakuomba wewe na mimi tulioko hapa. Tumkaribishe sana Kristo katika mioyo yetu. Tukaribishe neno lake. Kama ni neno gumu, na maneno haya sio magumu. Maneno ya Biblia ndio yamebalance. Mengine yanakuwa magumu, mengine marahisi. Jumla katika yote maneno ya Mungu ni maneno mema. Maneno ya Mungu ni maneno mema. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna mazingira ambayo yanaendelea ambayo hayamtaki Kristo katikati yake, wanataka waendelee na mambo yao bila Kristo. Ndizo Christmas za sasa hivi, ndiyo Christmas hii ya leo. Twende katika hoja kadhaa kadhaa.
Tulikuwa ni kama utangulizi wa somo. Twende katika hoja nyingine. Hoja mojawapo inasema Yesu anataka tusherehekee. Kimsingi linapokuja swala la sikukuu kama za Christmas. Na tutafika kule kuna mpango mpana, nisije nikakupoteza nilisema mapema. Kuna mpango mpana mkubwa sana wa kufifisha au kufifiza au kutweza au kushusha au yamkini kuondosha kabisa habari zinazomhusu Yesu, iwe ni sikukuu ya kuzaliwa kwake, iwe ni siku ya kifo chake, kufufuka kwake, vyote hizo zote vifutike, ikiwezekana viondoke kabisa. Hiyo nayo ipo. Tutaiona. Lakini ni mapenzi ya Mungu kusherehekea, japo nataka tusherehekee kwa namna nayo inayompendeza. Sio hawa ambao wanasherehekea bila Kristo anasema ondoka katikati yetu. Yesu anataka tusherehekee. Twende katika kitabu cha tutaenda kwenye mstari mingi mingi haraka haraka. Wakorintho wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 8 Biblia inasema Wakorintho wa kwanza mlango wa 5 Mungu anapenda tusherehekee. Na ndicho tunachofanya leo. Wakorintho wa kwanza 5 mstari ule wa 8. Wakorintho wa kwanza 5:8 Biblia inasema basi huu mstari hauhusu Krismasi moja kwa moja, lakini unahusu habari za Kristo. Kristo anasherekewa sana katika mambo makubwa mawili. Sana sana ni siku yake ya kuzaliwa na siku yake ya kufufuka ya Pasaka. Lakini pia kuna na siku yake sherehe aliyoifanya jioni ya Alhamisi